Husband.
Bwanako nini?
Sawa.
Ah ah, bwanako nini?
Na
Huyu ni bwanangu ma.
Acheni hizo,
imagine umekuwa
Ah,
simtulie.
ukikula pesa yangu.
hapana, mimi sitaki kujua.
Tulia.
Usinikumbushe mmekula pesa yangu for that long.
Nitulie nini?
Usinishike na usinibebe.
Hakuna mambo ya kutulia.
Usinishike na usinibebe. This lady mmekuwa mkikula pesa yangu
Twende.
Acheni hizo, ni nini?
na yeye, si ndio? Nyie ndeni nyie wote.
Sio tumekuwa tukikula.
Ya si Kevo mimi akinichukua niambia kila kitu iko settled. Sasa mimi sikuwa najua ya ama kuna mtu ako majuu anatulisha. So mambo ya nyumba mi sitaki kujua. Nitamwachia tu na bibi yake wa kwanza. Watajua venye watasettle na yeye. Mi mambo ya kukaa na ati bibi wa pili, hiyo nayo sitaki. Eh.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time and then I make sure you do what? Make sure you subscribe. And for those who are coming in for the second time, I call them the returning subscribers. Make sure mnafanya ile kitu na wapenda sana. Tuendelee kuchapa kazi sana. So manze, tulisema tutafute Alice. Alice nimemtafuta, so amefika hapa. Ako hapa, so pia tujue alikuwa wapi, hatujajua, tujaongea na yeye, so ndo tumesema pia tujue upande wake kukwaje. So Alice, uko aje?
Ko fiti.
Uko poa kabisa eh?
Ko poa kabisa, labda yo.
So after airport ulienda aje?
After airport nilienda nikalala kwa best yangu ili tuamkie asubuhi sasa tuanzie mambo yenye ili happen huko airport. Eh.
So mpango wako ulikuwa aje kukimbia Kevo? Ulikuwa yani mpango wako ni upi?
Tulikuwa tukuje tusettle, ikiwezekana bado mi ni mdogo, naweza anzia hadi mi plan nyingine nje, siwezi kaa na yeye. So naweza plan plan nyingine ya kumtoka.
So unasema ikiwezekana. So bado unaweza endelea na Kevo?
Hapana, siwezi, juu mi hakuna kitu nilijua about it. Alikuwa ananicheat bado, mi sikuwa najua. Like juu nimekuja kugundua alikuwa ananicheat, siwezi endelea na yeye. 'Cause hiyo ndio inaonekana ni kama ndio mtindo wake. So siwezi na move on.
So hii wakati wote mmekaa na Kevo, hujaiona akicheat maybe ama hujaiguza simu yake uone red flag yote hapo ndani?
Sa maybe akikuja kwa nyumba ana turn off simu 'cause sijaiona ama ana delete message. Ni kama akiingia kwa nyumba namwambia nimefika kwa nyumba usitext ama usicall. So mi sijaijua.
So una suspect tu kwamba ana date lakini haujui, hauna uhakika, si ndio?
Eh, sina uhakika wowote. Lakini niliona the true color jana tukiwa airport. Eh.
So tukisema tu Kevo amesema amejihumble tu, anataka ameacha mambo mingi awachukue nyinyi wawili tu, unaweza kubali?
Siwezi. Nitamwachia huyo bibi yake wa kwanza. Eh.
Utamwachia bibi wake wa kwanza. Umesikia?
Mi simtaki. In fact nishawaacha. Kitu nataka ni vitu zangu. Hivyo tu. Eh.
Kevo, unaweza sema nini hapa bana? Hebu jaribu kuongea hata na mmoja hapa. Eh?
Okay. Nitaongea na wote. Eh. To settle down, tumalize hii mambo iishe.
Si wako hapa waambie.
Grace, najua umekuwa ukinisupport sana, eh? And I appreciate that. But hiyo time tumekuwa na huyu, so nao kumlenga haitakuwa poa. So ni heri tu kubaliana na hii.
What about right now? Na sahi, juu that time umekuwa naye sahi.
Okay. Bado nita maintain wote.
Umemaintain na pesa ya nani?
Nishakwambia sahi niko sawa, unaona?
Uko sawa aje?
Yaani like sahi niko stable, unaona? After
Kuna pesa yako?
okay, sikatai ndo zako.
Mnakaa kwa nyumba yako?
Nyumba nishajenga. Niko na ubaya.
Yako. Yako.
Si ni kama kusema tu ni yangu.
Huwezi sema ni yako na pesa yangu. No.
But ni yetu saa, ni yetu.
So ukalisha mwanamke mwingine kwa nyumba yangu.
Hatuwezi kaa pamoja kwa nyumba moja. Eh.
So Alice, unajua kwamba ulikuwa unakaa kwa nyumba ya wengine?
Hakuna kitu najua kama hiyo. Si Kevo mi akinichukua niambia kila kitu iko settled. Sasa mi sikuwa najua ya ama kuna mtu ako majuu anatulisha. So mambo ya nyumba mi sitaki kujua. Nitamwachia tu na bibi yake wa kwanza. Watajua venye watasettle na yeye. Mi mambo ya kukaa na ati bibi wa pili, hiyo nayo sitaki. Eh.
So umetuambia Kevo unamwamini, lakini ulikuwa unamsuspect kwamba akifika kwa nyumba maybe anaweka flight mode. Sometimes unaona kwamba amedelete messages.
Umesema hivyo, si ndio?
Eh. Cause sijaiona red flag mahali. Eh, sijai suspect kitu kama hiyo. Lakini nimekuja kujionea na macho. So sijui walikuwa wana communicate aje. Cause sijaimuona.
So Na Kevo alisema ya kwamba ulienda kwao.
Yeah, kwao tulienda. Lakini hata kama tulienda tutarudisha hizo mbuzi. Sitaki kujua. Hiyo naye mambo ya bibi wa pili sitaki. Eh.
Okay.
Yaani babe, I'm the first wife na sijaienda kwenu. Na kuna mtu mwenye ushapeleka. That means hata ulimpeleka na pesa yangu.
Nilikuwa na plans ya kupeleka before uende, but after umeenda ndo nikasema ukirudi then ndo nikupeleke home.
So this means huyu ni anajulikana kwenu, mimi sijulikani.
Tumeenda once, ni ile tu yani after tumeenda nikamwambia this is my wife, that's all.
Oh, she's your wife, I'm not your wife.
Okay. Hata kama ni bibi yangu, huh? Imaanishi eti juu niko na yeye siwezi kosa kukaa na yeye.
Mi siwezi kuwa option. I can't be an option.
You are not the option. Huh? You are not the option.
Ati yeye si option.
Yeah.
So option ni Alice.
Hadi mimi siwezi kuwa option kwa mwanaume. Kitu tutafanya, mi wacha tu nimwachie bibi wake wa pili. Si kujua kama amepelekwa ama hakupelekwa. Sijui kama alilipa mahari ama hakulipa. Hata kama alilipa mahari yangu ndamrudishia. Mi naye kukaa bibi wa pili sitaki. Eh.
So ndio ushanichoka, tutatumika hii time yote, si ndio?
So in fact, juu ushapeleka mahari kwao.
Aenda kuchoka.
Kitu wazazi wanajua right now ni Alice. Grace hajulikani.
Yeah, hujulikani but utajulikana.
Mi nataka funguo, funguo na magari zangu, nothing else.
Babe, si tulie tumalize hii mambo.
Si nitulie aje? Wazazi wanajua huyu sijulikani.
Okay, nitakupeleka home. Haitakuwa issue.
Unawezaje kupeleka msichana kwenu na pesa ya msichana mwingine?
Nimekwambia nitakupeleka home, mambo itakuwa sawa.
So all that time I've been working, wewe ukiendeleza mambo zako kupeleka bibi wa pili sijui nini nini, hata I suspect si huyo wa pili peke yake.
Unaona? Nini tu wawili, hakuna mtu mwingine.
So bro, umesahau tulipitia simu yako. So
Best yangu.
Alice. Unajua mtu anaitwa Evelyn?
Vile ni mgani?
Okay, hebu bro simu yako kidogo. We want to confirm something. Na isikuwa ati ulikuwa umedelete manini, so nilikuwa najua nini. Weka password hapa WhatsApp. Aha, umesema ya kwamba hujai mkuta mahali, hujai nini. Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe hapo. Naona hakuna hizo chats, lakini wacha nikuacha kitu tunataka confirm ni moja tu. Yale tuliona huko tunaweza kuambia, wacha ni search hapa kwa Ame delete chat, lakini unataka uone hii DP. Namba yake ndio hiyo, huyo ndo anaitwa Evelyn. Namba yake nilikuwa nimeishika na nilisuspect hata nini huyo EDP, unajua huyo.
Huyu Evelyn si ni sistangu. Yaani babe unanicheat mpaka na sistangu.
Sijakucheat. Sio ni sister yako. Kwani si umeona tu DP peke yake hapo? Kuna nini ingine?
Ulikuwa unaitanisha nini na sistangu?
Si uongea tu kuongea. Si ni shemeji yangu.
Yaani wewe uko na mpaka sister ya watu.
Kuongea tena?
Ni shemeji yangu, zote tulikuwa tunaongea.
Like babe, umekuwa ukilisha wanawake na pesa yangu.
Huyo ni shemeji, ni sister huyu, si ati ndio hiyo.
Shemeji aje?
Wacha kwanza niulize Alice, umesema Evelyn ni sister yako kabisa?
Sistangu ni amenifuata.
Wamekutana na huyu jamaa?
Sasa mimi nashindwa how comes ako na namba yake? So that means ananicheat na sistangu.
So hakuna place mshaikutana wewe na sister yako na Kevin?
I don't think so. So maybe sistangu alikuja kunisalimia. Maybe hapo sasa ndipo alianza kureact akiwa na yeye. But
Sister yako akikuja kukusalimia huwa anakuja kwenyu?
huwa anakuja. Sasa naona hapo sasa ndipo walianza kureact. Lakini how comes akachukua namba yake? That means walikuwa wanachat, ananicheat na sistangu in short.
Hebu bro tuambie ukweli. Huyu Evelyn ulimpata aje?
Okay, kuna siku alikaa but Alice hakuwa, unaona? That's when tuliongea, kaniachia namba. Tukawa tunaongea kawaida, unaona?
Hiyo siku Alice alikuwa ameenda?
But haikuwa Alice hakuwa around. Alikuwa ametoka kwa kiasi kwenda shopping. But sasa sitaki kukuja, that's when tuliongea kiasi, kaniachia namba nikampea yangu. So tumekuwa tukiongea, but si issue.
But si issue na uliona tulisoma message bro, usikuwe mwongo sana.
Hiyo ni kesi ingine.
Kulikuwa na evidence.
Hiyo ni kesi ingine. Mi nipewe vitu zangu niende. Nipewe vitu zangu niende.
So bro, hata kuaminika inakuwa shida kidogo.
Si tulikuwa na mcheat hadi huyu. Unaona, huyu ni sister yake, eh? There's no way.
Sasa namba yake unatoa wapi? Ni ya nini?
Si ni kuongea.
Kuongea nini?
Kuongea na sister yako kuna ubaya?
Sana. Sasa that time sikuwa kwa nyumba, alikuja kufanya nini?
Alikuwa amekuja kukusalimia but hakukukuta, akanipata mimi ndo niko.
Aliniambia mimi, alinipigia. Kwani mimi yeye hana namba yangu?
So bro, ukijaribu kudanganya ukweli tutaupata sahi sahi tu. Wacha tu
Ni nini unakosanga kwangu? Ni nini unakosanga kwangu?
Hakuna kitu nakosa.
Na ni nini unanifanyia hivi? Mateso ni ya nini?
Unajua sikuwa najua kama situation inge happen, unaona.
I thought unanicheat na demu mmoja. Kumbe unabeba mpaka sister yake. Nyumba yangu imejaa uchafu hivi juu ya watu, wanawake.
amesema adate nani Evelyn. Wacha tutafute Evelyn atatuambia ukweli. Ndio tumalize hii kitu tuone next kitu ni nini. So unasikia Grace anadai mambo yake pale, umalizane na yeye. Umekataa udate na Evelyn, si ndio?
Simdate, so there's no need hata kumtafuta. Juu niko sure simtafuti. Haja hakuna haja ya kumtafuta juu
Wacha bro nikuonyeshe sababu ni umesema udate na yeye, si ndio?
sidate na yeye. Yeah.
Sasa tunataka yeye aseme tu peke yake tu umdate. Hiyo tu ndo tunataka, sawa? Sasa sisaka nakaa wapi?
Sistangu anakaa Doni. Sasa nashindwa walionania wapi. So tumtafute akuje atuelezee. Cause hii hapana, imekuwa too much.
Best option. Guys, wacha tutafute Evelyn tumlete hapa pia tuambie walikutana aje na huyu jamaa, wana date ama wa date. Lakini si tumesoma message hata ninyi mmesikia vile iko. Wacha tutafute Evelyn, endelea kusubscribe, liking and sharing, commenting.